Asaga siku zote tafiti zinapingwa kwa tafiti.
Mm. Mm.
Mimi unajua miongoni mwa watu ambao kidogo pata ukakasi sana.
Mm. Kwamba shughuli sio?
Yaani mimi nikikaa hivi kila nikipimia.
Mm.
Sema ndo vile labda hawa jamaa wanatambulika na FIFA.
Of course, huwa nawaona kuna baadhi hata ya posti kwenye upande wa FIFA, hata kwenye website yao kuna baadhi huwa wanazi retweet na kuzireposti. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa FIFA wamekuwa wakiziamini pia kwamba ni takwimu ambazo asilimia kubwa ziko na usahihi.
Tunakubaliana kwamba ligi ya Tanzania ni ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika.
Kwa kile ambacho nimekuwa nikishuhudia hata kwenye ligi zingine, yes, tunasogea, sababu watu wengi nafikiri huwa tunasahau hata ligi zingine ziko katika mtindo gani. Mfano tukija kwa upande wa Tanzania, watu watakwambia ni Simba na Yanga, ni Simba na Yanga. Ni ukweli ni Simba na Yanga, lakini siku zote ligi yoyote ile huwa inabebwa na vilabu ambavyo unakuta havipungui hata vitano, yani havizidi kwenye vitano. Hata tunavyozungumza ligi ya Uingereza ambayo tunasema ina ushindani mkubwa na ni ligi bora, lakini tukumbuke hapo hapo, ukija kumwangalia mtu ambaye anashika nafasi kuanzia 12, 13, point ambazo ameziweka ama gepo ambalo lipo na mtu ambaye anaongoza kinara wa ligi, unakuja kuona ni nusu. Yaani kuna mwingine unakuta na 50 na wengine wanafuata na 20 na. Mtu anashika nafasi ya 15 ana pointi 20 au 22 kati ya mechi 22 alizocheza. Kwa hiyo hapo huwezi ukasema kwamba hawa wote wana ushindani ambao uko sawa. Lakini tukirejea hapo hapo, ligi yoyote duniani, hata tukienda mfano Ufaransa, pale Ufaransa unakuja kuona timu ambazo au mechi ambayo inaweza ikakupa testi halisi ukasema yes, kuna ligi hapa, ni PSG akicheza na Monaco, licha ya kwamba sasa hivi naye Monaco haonyeshi ule upinzani mgumu, lakini ukiacha hapo unakuja kumwangalia PSG akicheza na Lens, lakini pia PSG pengine akicheza na Olympique Marseille ama akicheza na upande wa Lille, lakini the rest unakuja kuangalia ni kama mechi inakuwa ni ya upande mmoja kati ya hivyo vilabu. Lakini ukiacha hapo, hata tukienda Ujerumani, miongoni mwa mechi ambazo unaweza ukasema hii ni mechi dume, unakuja kuangalia Bayern akicheza na Borussia Dortmund, hapo huwa inakuwa ni mechi, lakini licha ya kwamba Dortmund huwa hamiliki matokeo. Ukiacha hapo unakuja kuona baadhi ya timu ambazo huwa zinatoa surprise, pengine ni Borussia Mönchengladbach. Ukiacha hapo unakuja kuona vilabu ambavyo vina msuli mkubwa lakini havipati matokeo, RB Leipzig, kuna muda unakuja kuwaona wale Frankfurt. Kwa hiyo tunabakia pale pale. Hata Spain kwenyewe ukienda kuangalia bado unakuja kuona si kwamba timu zote zina msuli ule ule ambao unafanana. Kwa hiyo kimsingi unavyotafsiri ligi ni kweli huwa tunatazama mechi zote kwamba zinatakiwa zi-include kile ambacho kinatakiwa kubeba ligi, lakini tunabaki kwenye uhalisia. Uhalisia ni kwamba ligi yoyote duniani kuna vilabu 4 mpaka 5 ambavyo unakuta vinawakilisha ligi. Na sasa hivi hata kwenye michuano ya kimataifa tukizungumzia National Ahly, miongoni mwa timu ambayo imetawala kwa kiwango kikubwa sana kwenye upande wa michuano ya CAF, lakini ukienda kwenye ligi unakuja kuona kwamba kwenye ligi anatawala, lakini mechi ambazo zinakuwa dume akikutana pengine na Zamalek, lakini ukiacha hapo vingine vinavyobaki ni upande wa supplies. Pyramid mwenyewe anapata wakati mgumu licha ya uwekezaji ambao yuko nao. Kwa hiyo tunabaki pale pale. Tungekuwa tunazungumza pengine labda ligi ya CAF si bora kwa kuangalia pengine kigezo kimoja kwamba mbona bingwa anakuwa ni mmoja, na maana vilabu vingine hatuoni ushindani wao. Kwa hiyo kwa Tanzania tunasogea, ni kweli. Ukija kuangalia hata Afrika Kusini pale walishaanza kupoteana hapa katikati. Mamelodi aliendelea kutawala, lakini Mamelodi mwenyewe kwa sasa hivi ni kama anaanza kutengeneza tena kizazi kingine ili kije kumpa mafanikio makubwa. Waliorudi unakuja kumuona Orlando, Kaizer bado anajitafuta. The rest huwa zinakuwa ni mechi ambazo ni surprise, pengine labda upande wa Amazulu akikutana pengine na Orlando ama akikutana na Mamelodi akimkazia, na huku hata Tanzania ipo. Tushaona mechi ya Ken Gold na Yanga jinsi ambavyo ilikuwa tafu, lakini ukiacha hapo Yanga alivyocheza na KMC, watu wote walikubali kwamba kweli ligi imeanza kupamba moto. Kwa hiyo tubaki pale pale kwamba ukiwa na tafiti yako basi utaipinga tafiti ya mtu mwingine.
Hii tunaiangalia zaidi kwenye eneo la ushindani tu uwanjani au tunaangalia hata nje namna ya uwekezaji?
Vyote hivyo.
Kwa sababu tunazungumza ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika.
Msimu uliopita alikuwa Tunisia na watano walikuwa Afrika ya Kusini, sisi tukawa sita. In short tunaangalia vitu vingi, hata engagement tunafuatiliwa kiasi gani, na wao ndo ambacho wanaangalia. Je, tunafuatiliwa kwa kiasi hiko? Lakini pia uwekezaji pia kwenye vilabu ambavyo vinashiriki katika hizo tuseme katika mashindano ya ndani.
vina uwekezaji huo, isije ikawa ni ligi ya Simba na Yanga tu peke yake. Ukiangalia pale ligi nambari 1 barani Afrika, Misri, unaangalia kuna Future. Future pia ni wawekezaji wazuri sana wa ligi ya Misri. Kuna kipindi washachukua wachezaji kutoka Al Ahly, Zamalek. Kwa hiyo Future sasa hivi ndio inakuja kama Pyramid ambavyo ilianza. Kuna Pyramid, msimu uliopita Pyramid ikawa wa pili, after tuangalie sasa Pyramid namna ambavyo ushiriki wake umeenda. Alafu kuna Al Masry. Al Masry hawana uwekezaji mkubwa sana, ila ni klabu ambayo wanapambana sana. Ukija kuangalia kuna National Ahly, Zamalek na vilabu vingine vyote. Ni vilabu ambavyo vinaonyesha kule competition. Ukisikia hao Ittihad Alexandria walikuwa na mchezaji kama yule Nandi ambaye yuko sasa hivi yuko Al Ahli Tripoli, yule Mwangola ambaye alichukua goli bora la michuano ya CAF msimu kwenye tuzo zilizopita. Unakuja unashangaa, da, Mabululu kweli alikuwa pale Misri na wamemtoa. Kwa hiyo ina maana kumruhusu kuondoka kuna chuma kingine ambacho walikiingiza. Kwa hiyo hata huku pia Tanzania kuna baadhi ya vilabu. Angalia wachezaji waliokuwa nao msimu uliopita Tabora. Wana John Nobo ametoka Enyimba na Enyimba alikuwa ametoka kutoa ubingwa. Lakini pia walikuwa na wachezaji wengine wengi sana wazuri. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba ligi yetu kweli ni bora, na ubora wake pia umesababishwa na uwekezaji baadhi ya vilabu na matajiri ambao wamekubali kuwekeza katika soka na kuona soka kama kweli sehemu ambayo inawalipa, licha ya kwamba najua wanaingia gharama kubwa za uendeshaji wa vilabu kuliko faida ambazo wanaenda kuzipata. Kwa mfano kikosi cha msimu huu cha Tabora, mimi naamini unaweza ukashangaa hata kwenye top 4 kinaweza kisiingie na kwenda kushindana michuano ya kimataifa, kwa sababu nikimwangalia Singida na pia ana uwekezaji mkubwa, Azam ana uwekezaji mkubwa, na hivyo vilabu angalau ndo tayari vimeshakaa pale kwenye ile top 4. Simba na Yanga vinazo nafasi. Sasa unaweza ukashangaa Tabora uwekezaji aliofanya, afu anaweza asishiriki michuano ya kimataifa. Sasa unakuja kuangalia inaweza isiwalipe. Kwa hiyo mimi naangalia fans engagement, watu ambao wanaifuatilia, wanaitafuta ligi ya Tanzania, wanafuatilia kuna kitu gani, tuseme kushiriki pia vilabu vyetu vya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Tukumbuke mwaka jana Simba na Yanga kwa mara ya kwanza katika historia ya soka Tanzania waliweza kuingiza timu mbili. Tanzania tuliweza kuingiza Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League. Na ikuishia hapo tu, tuliingiza katika hatua ya robo finali. Wakati ukiangalia Tunisia waliingiza klabu moja tu, Esperance de Tunisia. Afrika Kusini Mamelodi Sundowns peke yake. Kwa hiyo sisi tuliwakilishwa na vilabu viwili tofauti. Na kitu kingine ambacho pia nakiangalia, unajua sasa hizi soka linaonekana tumeboresha pia hata miundombinu, vitu kama hivyo. Unajua kwa mfano ukiangalia pale Ulaya wanakwambia ligi nambari moja utasema labda ambayo inafuatiliwa sana, au labda hata katika viwango vya soka. Kama sio ya Uingereza basi ni La Liga, kama sio EPL ni La Liga. Alafu labda itafuata Bundesliga, itafuata Serie A, alafu namba 5 utasema ni Ligi 1. Lakini ukiangalia Ligi 1 inaweza ikawa ni bora kuliko ligi ya Ureno. Premier La Liga. Mimi nakataa. Premier La Liga na Ligi 1, mimi nitakwambia Premier La Liga ya Ureno ni bora kuliko Ligi 1. Ukiniambia ile ligi ya Eredivisie ya Uholanzi na ligi ya Ligi 1 ipi bora? Mimi nitakwambia Eredivisie ya Uholanzi ni bora kuliko Ligi 1. Lakini kwa sababu ukiangalia Ligi 1 uwekezaji na vitu ambavyo wanafanya, unaweza ukaikuta kwenye zile ligi tano kubwa barani Ulaya ni pamoja na Ligi 1. Kwa sababu takwimu ziko wazi. Premier La Liga ya Ureno ina mabingwa zaidi ya wawili wa michuano ya nini? Wa michuano ya UEFA Champions League. Porto ameshawahi kuchukua, Benfica ameshawahi kuchukua, tena Benfica ameshawahi kuchukua mbele hata Real Madrid. Ukienda Eredivisie, hapo sijamtaja Sporting Club ambayo huwa anaonyesha ushindani mkubwa. Kwa sababu kule Ureno kuna Benfica, Porto na Sporting Club. Tukienda Eredivisie pale Uholanzi, Ajax ashafanya mabara makubwa sana kwenye michuano ya UEFA na ashachukua mara mbili, na nadhani pia zaidi ya hiyo mara mbili michuano ya UEFA Champions League. Lakini ukienda Ufaransa pale Ligue 1 ni Olympique Lyon yule Marseille ndo ambaye ameshawahi kuchukua. Sasa ukija kuangalia huku ligi nyingine kuna wapo ambao washawahi kuchukua, washawahi kutoa bingwa zaidi ya mmoja kwenye ligi yao. Lakini huku unakuja kuangalia ni bingwa mmoja tu ambao anajitetea. Tena ameshawahi kuchukua kombe moja tu la UEFA Champions League. Kwa hiyo Ufaransa wana struggle, Ufaransa wana hustle, na kuna mwaka huu kama sio Disemba, Neymar alisema kwamba ligi ya pale Saudi Arabia ile Roshn League, Saudi Pro League ni bora kuliko ligi 1 ambako alitoka. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba timu ambazo zinashiriki katika michuano ya kimataifa vile ambavyo wanajipambanua, vile wanavyoonyesha ukakamavu, hicho kinaweza pia kikabeba ligi yako.
Hiyo ni kwenye kile ambacho kinazungumzwa kwenye eneo la ubora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League ikisogea hadi nafasi ya 4. Ni namba ya kujivunia au tunakuwa tunajitekenya na kucheka wenyewe?
Of course bado si namba ya kujivunia sana. Tuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe lazima tuendelee kuviboresha, ingawa tulipo si sawa na ukirejea miaka hata 5 iliyopita, hatukuwepo hapo na hatukuwa miongoni mwa ligi ambazo pengine zinatazamwa kwa ukaribu kiasi hicho. Nafikiri baada pia ya uwakilishi mzuri wa michuano ya kimataifa kwa vilabu vyetu, umeonekana sasa watu wanafuatilia sana ligi yetu, na tumeona pia hata kazi kubwa ambayo ikifanywa na bodi ya ligi pamoja na upande wa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kuna uwekezaji umefanyika hususani yale mambo ya kuweza kufanya makaripio na kutoa zile takwimu za kila mwezi kwamba kiwanja fulani kimefanya vizuri kwenye swala la management. Hicho nafikiri kimesaidia. Hasa hivi hatuoni fungia fungia za viwanja tofauti na miaka iliyopita. Unakuja kuangalia aina ya picha ambayo inatumika, unajiuliza hii ni ligi kuu ama ni ligi ya mchangani? Lakini kwa sasa angalau unaweza ukasema ya jana si sawa na leo ambapo tupo. Kwa hiyo tunatakiwa tujivunie, lakini bado tusiridhike na hichi ambacho tupo. Bado safari ni ndefu, tunahitaji kupambana zaidi, tuonyeshe ubora wetu ambapo pengine baadaye tujivunie tukiwa namba moja.
Hivyo ndivyo ambavyo kinaendelea kuzungumzwa kwenye jambo la ubora ligi ya soka Tanzania bara ikisogea hadi kwenye nafasi ya 4, lakini pia vilabu mbalimbali pia vinaendelea kujiandaa kwa ajili ya urejeo wa ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi mwaka 2024-2025. Unajua kwamba tunaanza na michezo ya viporo kuanzia Februari 1 ambapo utashuhudia klabu ya Kagera Sugar kwa ni wageni wa klabu ya Yanga, na Kagera pia maandalizi yao yanaendelea ikiwa ni sambamba na michezo mbalimbali ya kirafiki. Wacheza mchezo wao kapata ushindi bao 6-0, lakini pia kwa upande mwingine ni kuhusiana na Tabora United Nyuki wa Tabora, wao bonus ikiwa imechangamka kule milioni 50 mezani kuna dimba la Ali Hassan Mwinyi. Itashuhudia pia urejeo wa ligi ya soka Tanzania bara juma lijalo mbele ya klabu ya Simba, na kama watashinda Tabora basi wataondoka na shilingi milioni 50 ya Kitanzania ambayo wamepewa bonus na mkuu wa mkoa wa Tabora. Lakini kule kuna klabu ya Singida Black Stars nao pia maandalizi yao yanaendelea. Kwa kifupi, vilabu mbalimbali vipo busy kuna ligi ya soka Tanzania bara, na mwezi wa mapendo, mwezi wa mahaba, mwezi Februari show zake zitakuwa on, itakuwa inachagizwa na michezo mbalimbali. Mara baada ya michezo hiyo ya viporo, basi kuanzia tarehe 5 ligi ya soka Tanzania bara, lile jumba la eka eka, games zitakuwa on kule kunako.